Habari za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV, jina langu ni Julius Jimmy na leo katika kipindi chetu tumetembelewa na daktari. Yeye ni daktari wa masuala ya mambo ya wanawake, na leo hii katika kipindi chetu tunaenda kuzungumzia swala la saratani ya matiti, na kama tunavyojua mwezi uliopita ulikuwa mwezi Oktoba, ulikuwa ni mwezi wa saratani ya matiti hasa kwa wanawake. Kwa hiyo leo hii katika kipindi chetu nipo na daktari hapa. Yeye leo ataenda kutupa elimu kuhusu saratani ya matiti ni nini, sababu zake na matibabu yake. Karibu sana Dr. Pendo.
Asante sana Judy.
Naomba uweze kujitambulisha watu wakujue.
Hamna shida. Naitwa Dr. Pendo Mwita Nyambari. Na leo nitakuwa na ninyi ambapo nitaenda kutoa elimu kuhusiana na saratani ya matiti.
Sawa, twende moja kwa moja. Watu wanaweza wakauliza nini saratani ya matiti? Mwingine anaweza anakuwa tu anajua saratani ya matiti lakini hajui saratani ya matiti ni nini. Naomba uweze kutuelezea ili watazamaji waweze kuelewa saratani ya matiti ni nini.
Okay, saratani ya matiti ni kama kansa nyingine ambazo ni seli za kwenye titi unakuta zinazaliana ovyo kuliko kawaida, hazina ile control. Kwa hiyo ikishatokea hivyo inapelekea mambo kuwa mengi kuathiri afya ya mtu kiujumla, na ni kitu ambacho kinahatarisha uhai wa mtu.
Ndio. Unaweza kuniambia saratani ya matiti inasababishwa na nini? Nini chanzo cha saratani ya matiti?
Okay, saratani ya matiti kusema sababu halisi ni ipi bado haijajulikana, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikachochea mtu kuweza kupata hii tunaita risk factors ambazo mtu akiwa nazo inaweza ikampelekea hivyo, ambapo mojawapo ya hizo ni family history, yani kwenye familia kama kuna mama au dada ambaye ana hiyo saratani ya titi, ina maana wanaofuata yuko kwenye hatari ya kupata nini? Saratani ya titi. Lakini vitu vingine tunaita genetic. Genetic, kuna vitu ambavyo vimetuunda sisi kuanzia ndani huko, inapotokea vimeharibika au tunaita mutations kwenye zile hizo genes, inapelekea mtu anakuwa kwenye hatari ya kupata hii changamoto. Lakini nyingine ni mtu kuwa na historia ya uvimbe kwenye titi inachangia, na vitu vipo vingine kama ulaji, lifestyle, maisha tunayoishi, kuanzia vyakula tunavyokula, watu tunakunywa pombe, sigara, tumbaku hizo. Kwa hiyo ni vitu vya kuchochea. Na pia kwa watu ambao wanawahi kuona siku zao kabla chini ya miaka 12 mwanamke anapoanza kuona menses, na wale ambao wanachelewa ukomo wa hedhi, asilimia kubwa kuanzia miaka 15 huko 55 wapo kwenye hizo hatari za kupata saratani ya titi.
Sawa dokta. Ningependa kufahamu saratani ya matiti dalili zake. Maana watu wengi wanaweza kupata hili tatizo lakini hawajui. Unajua kujua ambapo tatizo limekuwa kubwa zaidi.
Exactly.
Tofauti na mtu anaumwa malaria, atasikia kichwa kinaniuma, ngoja niende hospitali nikajue nini tatizo. Dalili gani ambazo atazipata mpaka ikamsababisha yeye aende hospitali akajue kwamba itakuwa saratani ya matiti?
Okay, asante kwa swali zuri sana. Kitu cha kwanza inatakiwa kila mwanamke awe anachunguza matiti yake kuangalia kwamba je, yako vizuri, yanalingana, vitu kama hivyo. Unapoanza kuona mabadiliko yote ambayo sio ya kawaida, hiyo ni dalili kwamba inabidi uweze kwenda hospitali ufanye uchunguzi.
Ndio.
Zifuatazo ni baadhi ya dalili mtu anaweza kuwa nazo. Titi inaweza ikawa inaongezeka, sawa, size yake inaongezeka, unakuta kama vile kuna vimba.
Ndio.
Kingine mtu anaweza akawa na kauvimbe kwenye hapa kwapa, lymph node enlargement zipo kavimba hapa. Lakini kitu kingine, ngozi ya titi inabadilika rangi yake, inakuwa kama lile ganda la chungwa venye lilivyo na tobo, ndivyo inavyobadilika inakuwa. Na anaweza akawa anatokwa na discharge kwenye kupitia chuchu ambayo inaweza ikawa either iko clear au inaweza ikawa iko na damu, vitu kama hivyo. Na pia hii chuchu inaweza ikawa kama vile inarudi kwa ndani hivi. Sawa, kwa hiyo ukishaona mabadiliko ambayo sio ya kawaida, ni vizuri uende ufanye check up uweze kuona. Na pia anaweza kuwa na uvimbe kwenye titi lakini umeng'ang'ania sana kwenye hizi tishu za huku, sawa, ambao sio kansa. Mara nyingi inaweza ikawa iko ina move move hivi, lakini uvimbe ambao ni kansa unakuta unashikilia sana kwenye hizi tishu, ndio. Na dalili nyingine itategemeana na kwamba je, hiyo kansa iko eneo hilo au imeshasambaa kwenda maeneo mengine. Kama ni mapafu, basi atapata shida za kupumua na vitu kama hivyo.
Oh, sawa.
Sasa daktari, unaweza kuniambia saratani ya matiti inatibikaje?
Okay. Kuhusu matibabu inategemeana kwanza na stage ambayo saratani imegundulika, ambapo kuna issue za upasuaji surgery, lakini kuna chemotherapy, kuna radiations za mionzi, kuna mionzi, lakini kuna hizo mpaka hormonal therapy, issues za wanatoa therapy lakini za hormone hizo ni ndani zaidi.
Ndio.
Kwa kama mtu amewahi katika stage za mwanzo kabisa, wanaweza wakafanya upasuaji wakatoa aidha ule uvimbe tu au wakatoa ni titi lote, alafu waka palliate na nini, waka na mionzi kidogo akaweza kupewa akawa vizuri. Lakini kama amechelewa, ina maana tena inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa matibabu inategemeana na stage ambayo mgonjwa kagundulika nayo.
Sawa. Na kitu kingine kwamba saratani ya matiti inaambukizwaje?
Hiyo tumesema kuna vitu ambavyo vinaweza vikachochea mtu kupata hiyo. Sawa, ambazo ni issue za kifamilia huko, kama kuna wengine ambao wanazo issue za genetic, lakini sio kama magonjwa labda zina kwamba mtu labda ameshiriki na huyo akaambukizwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Hii ni mofu issue za kuanzia ndani na muundo mzima wa maisha, kuanzia mtu alivyo ndani na muundo mzima wa maisha.
Sawa.
Yes.
Na kitu kingine daktari, tungependa kutambua kwamba jinsi ya kujikinga na saratani ya matiti. Mtu anajikinga vipi na kupata tatizo la saratani ya matiti?
Ndio. Tukiangalia vitu ambavyo tumesema vinaweza vikapelekea, kuna ambavyo tunaweza tukajikinga, si ndio hivyo? Unaambiwa kwamba nusu ya kansa zote zinaweza kukingwa, preventable, si ndio hivyo?
Ndio.
Kitu ambacho tunatakiwa tufanye, tunatakiwa tuache kutumia pombe. Pombe ni hatari sana. Yaani mtu anayetumia pombe yuko kwenye hatari kubwa sana kupata saratani ya titi, mwanamke huyo. Au tule vizuri, nutrition, hakikisha unakula matunda, unakula mboga mboga za majani, hakikisha unafanya mazoezi, unaacha uvutaji wa sigara, sawa?
Ndio.
Vitu kama hivyo vinasaidia mtu kujikinga na hivyo.
Oh, sawa. Na swali lingine watazamaji wangependa kulijua zaidi kwamba mwathirika au mtu mwenye tatizo la saratani ya matiti anaweza akanyonyesha au maziwa yake anaweza akatoa maziwa?
Kwa upande huo ni kesi ambayo kidogo ni challenge, kwa sababu wakati mwingine hiyo saratani zile discharge zinakuwa na damu. Kwa hiyo kama imetokea amepata mtoto, ni ngumu hilo titi kuweza kunyonyesha, ni ngumu unless kama labda lingine liko zima ikaweza kusaidia, kwa sababu mtu anaweza kaa na saratani upande huu wa titi lakini huku akawa yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo so inategemeana na stage ambayo kukutwa nayo kwamba anaweza kanyonyesha mtoto, wakati mwingine ni ngumu.
Sawa. Kulingana na utafiti uliofanyika na kutoka vyanzo mbalimbali, Tanzania imekuwa imeongoza kwa yani imeshika namba 2 kwa kuwa na wagonjwa wengi wa tatizo la saratani ya matiti. Nini kimepelekea Tanzania kwa nini iwe Tanzania imeshika, yani imekuwa kuna ongezeko kubwa ukilinganisha, utafiti unasema miaka 10 iliyopita ilikuwa nafasi ya 4, lakini sasa imekuwa nafasi ya 2. Yaani kwamba kuna ongezeko kubwa, yani watu wanawake wengi wamekuwa kwenye hatari ya wana matatizo ya saratani ya matiti. Nini tatizo, ongezeko hilo tatizo lake ni nini hasa?
Okay, vitu ambavyo naona vimechangia sana ni kwa sababu sasa hivi kwanza wanawake wanachelewa kuzaa, si ndio hivyo? Na kuna wengine anaamua anakuwa labda na mtoto mmoja tu, lakini muundo mzima wa maisha. Mtu yuko ofisini kakaa siku nzima, amekula labda chips mayai, fanye mazoezi, hali matunda yoyote kama akina brokoli ambayo yanasaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo muundo mzima wa maisha umepelekea ongezeko kama hilo kuweza kutokea. Pia nawashauri akina mama kuhakikisha kwamba unakagua matiti yako kila unapomaliza kuoga. Jiangalie kwenye kioo, angalia kama yanalingana saizi, yashike, uangalie kama kuna uvimbe wote ambao sio wa kawaida. Hicho kitu kinasaidia sana. Kwa unapoona mabadiliko ambayo sio ya kawaida, unaweza kuwahi wapi? Hospitali. Na kitu kingine, hakikisha unafanya mazoezi. Uzito uliopindukia ni moja ya kitu ambayo inaweza ikachochea mtu kupata hii. Hapo inabidi sasa ucheki kitu kinaitwa BMI, yani uzito na urefu wako viweze kuendana. Limit matumizi ya pombe pamoja na hizi tumbaku ni moja ya vitu ambavyo vitasaidia sana. Na tuweze kula vizuri, kula mlo kamili, matunda ya kutosha, mboga mboga za majani. Jitahidi kupunguza au kuachana na wanga, hasa ugali na wali.
Ni vitu ambavyo mtu unavyovitumia kwa muda mrefu inapelekea hata hizo uzito kupitiliza. Na kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo napenda kuwashauri watazamaji akina mama.
Sawa. Asante sana ndugu mtazamaji wa Ajira Zetu TV. Naona leo umeweza kupata elimu kuhusu kansa ya matiti. Kama mtu yoyote anataka ushauri zaidi, unaweza ukampigia simu ukapata ushauri, na kama una tatizo lolote kuhusu saratani ya matiti au tatizo lingine, unaweza kusaidiwa.
Ndiyo, karibu sana kwa mawasiliano yangu, namba ni 0674 13 62 45. 0674 13 62 45. Karibu kwa ushauri na elimu zaidi juu ya hili tatizo au magonjwa mengine na namna gani tunaweza kujikinga tuweze kuwa na afya ambazo ni njema, ambao ndio msingi katika uzalishaji wetu wa kila siku na maisha yenye furaha. Asante.
Asante sana, ulikuwa nami Judith Jimmy. Naomba tukutane katika wakati mwingine, na usiache kutembelea katika website yetu ya www.ajirazetu.tz. Huko unaweza ukapata matukio na vitu mbalimbali zaidi, na tutaendelea kurusha vipindi ambavyo vitaweza kukupa elimu na kukuelimisha. Asante sana.